I say so amazing, tupo maeneo ya Sabasaba kwenye maonyesho. Leo ni maonyesho ya Sabasaba na ni maonyesho ya biashara. Inawezekana kuna vitu vingi sana unatamani kuvifahamu na kuviona hapa ambavyo vitakufanya uweze kuwa happy siku ya leo. Tumekutana na mmoja kati ya watu ambaye ana dance. Ukimwangalia unaweza kuhisi labda ni mdoli lakini ni binadamu wa kawaida. Bro, mambo?
Safi, mambo vipi?
Shwari.
Kama kawa.
Kwa nini umeamua kuvaa hivyo?
Hai ni moja ya sanaa na kiburudisho kwamba naweza nikavaa vyovyote vile, lakini hivi naona watu wanapenda zaidi na wanacheka zaidi wakiniona kwenye muonekano huu.
Sana. So amazing.
So amazing.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Eri.
Kutokea wapi Eli?
Mimi natokea Temeke.
Temeke.
Yeah.
Wewe kabila gani?
Mimi Matumbi.
Matumbi. Wa Matumbi ndo mna vipaji hivyo?
Yes. Ya Matumbi ana vipaji vingi tofauti kutokana Matumbi ni Mtanzania wa kwanza mzungu alipotoka huko. Alipofika kafika kwa Matumbi. Kwa hiyo alipata elimu nyingi sana ni wa Matumbi kuliko kabila lolote.
Wow.
Kwanza hapa Tanzania. Mzungu alipotoka huko aliingia Kilwa Kivinje, Kilwa. Pale alitengeneza magorofa, kwanzia elimu ilianzia pale.
Ndio akakutana na nyie.
Kwa hiyo wajanja wa mjini ndio sisi hapa wa Matumbi.
Ndio nyie. Eh bana, sasa kama ulikuwa unajiona mjanja wa mjini, Matumbi ndo mjanja wa mjini. Safari yako ya kudansi ilianza vipi?
Mimi nimeanzia Splendid Theater Group, ni kituo fulani cha sanaa kiko Ilala Bungoni. Ya, nilianzia miaka mingi sana. Kule nilikuwa najulikana kwa jina la Dogo Zero.
Dogo Zero.
Dogo Zero nilikuwa na act kwenye michezo kwenye television ya CTN.
Kwa nini Dogo Zero? Zero si sifuri?
Zero ili jina ni sifuri. Sema ili jina lilitoka tu yani wasanii wenyewe.
Au ulikuwa mieyusho?
Hapana, kwa karakta ambayo nilikuwa nacheza mimi ilikuwa inabidi niitwe Zero. Yeah.
Ulikuwa unacheza karakta gani?
Karakta Connect, mimi ni mtoto mmoja mtukutu sana ndani ya familia.
Mtoto msumbufu.
Yeah, msumbufu.
Kwani wewe sio msumbufu?
Miaka mingi, miaka kama 19 20 iliyopita.
Naona mkononi kuna tattoo hapo ni
Haya ndo magorofa ya kwanza walipotengeneza wazungu. Hii ni bahari, hii ni miti ambayo ilikuwa Kilwa Kivinje, na hawa yes minazi, na hawa ni samaki ambao wanapatikana Kilwa Kivinje.
Yeah. Minazi hiyo naona. Yeah. Wow, so amazing.
Ya hii ramani nimekuta kwenye kitabu cha darasa la 4, nikaamua kuiandika hapa.
Wow.
Yes sir.
Unapenda sana historia.
Yes.
Historia imekufanyia nini katika maisha yako?
Historia inanifanya niweze kuwa karibu sana na maisha yangu mimi mwenyewe, sio maisha ya kuact.
Wow.
Yeah, ndio story ilivyonifanya.
Hongera sana.
Yes.
Hapa Sabasaba umekuja kwa ajili ya kudansi tu au kuna contract unayo?
Okay, mimi hapa Sabasaba nipo na kampuni hapa, kampuni ya kuhusikana masuala ya viwanja, wanakuwa wananichukuaga kila mwaka kwa ajili ya burudani, kukaribisha watu kuingia ndani na dancing kama hivi.
Yeah. Yeah. Wow. Wow.
Yeah, kwa hiyo ninapokuwepo mimi, ninapochangamsha mimi, yani watu wanataka wasimame kama vile unavyoona watu wamesimama, badala hapo tunawakaribisha ndani.
Wanaangalia. Wow.
Yes.
I say ubunifu wa kibiashara umekaa poa sana.
Asante sana kiongozi.
Kuna wasanii wengi ambao wanafanya muziki sasa hivi na katika video zao wanaaminia sana kudance. Msanii gani ambaye unampenda sana katika video yake akiwa na dance? Inawezekana hakuna.
Hakuna. Hakuna zaidi ya Diamond Platnumz. Ewa.
Kwa nini Diamond na sio wengine?
Wengine bado unajua kamera, unajua uzuri wa Diamond ni kitu kidogo sana.
Yeah.
Hakuna msanii ambaye anaotia huruma kama Diamond. Ukiambiwa ukikutana naye hivi.
Yeah.
Lakini Diamond ukiwa katika kideo, jinsi anavyojua kucheza na lile jicho, Diamond hakuna tena. Siri ya Diamond ni hichi kioo tu. Anajua kucheza nalo. Wewe utampenda tu, iwe vipi umkatae utampenda tu.
Ngoma gani ya Diamond ambayo unaipenda?
Ziko nyingi sana.
Ambayo unaipenda the best?
The best. I be love with you, I can well too.
Wow.
Naipenda sana. Kaimba na nani yule? Anaitwa Mario.
Mario ya Omario.
Mario wa Mario, Mario.
Omario.
Naipenda sana.
Yeah.
Naipenda sana ile nyimbo.
I say hongera sana, tumefurahi kukutana.
Ya, na vile vile naipenda nyimbo ya Moto Bendi, ya Moto Bendi. Tuna mba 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 na pwani yetu Zena ya Moto Bendi twafanya yetu. Naipenda sana.
Lakini tunaona kuna Diamond, kuna Alikiba na Harmonize ndio watu ambao wanafanya sasa hivi amsha amsha katika mitandao ya kijamii na katika muziki.
Ni kweli.
Kwa nini sio wengine ni Diamond?
Nakwambiaje? Tatizo lao hawa wasanii wengine ni dogo tu. Hawajui kucheza na jicho hili. Alikiba kucheza hajui, kucheza na kamera yenyewe hajui, ndo alichobaki hivyo. Lakini Diamond ni mtu fulani fundi, anajua kuichezea kamera inavyotakiwa.
Fundi.
Kinachomkosti Alikiba ni kitu kidogo tu, kujifanyia kingi sana. Kwa hiyo ukishajiweka kingi sana unapooza kila kitu, unapooza dancing, nyimbo zenyewe zinapooza, yani unakuwa unapooza tu. Kwa hiyo msanii kama msanii inabidi uwe na vibe, mtu aone yule anafanya kitu.
Amsha amsha.
Kwa hiyo Diamond bwana akicheza akacheza kweli na jasho linamtoka.
Diamond akicheza kacheza kweli. Wow.
Mwangalie Alikiba, hata akicheza jasho bado alimtoki. Unaona huyu bado anatutania tu. Lakini Platnumz Mungu amjalie sana.
I say hongera sana katika upande wa muziki iko hivyo. Lakini tukirudi katika utalii, kitu ambacho unakiamini sana. Haijawahi kutokea fursa yoyote katika utalii, kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao una mapenzi ya dhati na utalii. Umechora ramani ya Kilwa katika mkono wako.
Yes. Yeah.
Jinsi gani unaipenda Kilwa? Haijatokea nafasi yote ama fursa yoyote katika kukutia moyo katika kitu ambacho unakifanya?
Mimi nilikuwa naomba viongozi na serikali kiujumla, tupo wasanii ndo sisi. Mimi ukinihitaji, ukimwona mkubwa na wanaye, Mkubwa Fella napatikana.
Yeah.
Nahitaji niweze kuipambania nchi yangu Tanzania yangu na kacha kama za hizi za Kimasai, kutokana naipenda Tanzania yangu.
Wow, yeah. So nice.
Sikutaka nivae nini na nini na nini, nimevaa kacha yangu.
Yeah.
Kwa hiyo naomba serikali iweze kumzingatia sana mkubwa na wanaye, Mkubwa Fella.
Yeah.
Yule jamaa anaweza sana kutupushi na anaweza sana kutusaidia sisi wananchi wenye hali ya chini.
Yeah.
Kwa hiyo naomba serikali mwaka wote wamchague yule bwana, hata awe ndo mwenyekiti, waziri wa michezo Tanzania na sanaa, Saidi Fella.
Wow. Yeah.
Mheshimiwa wa Kilungule yuko vizuri sana. Yeah, ndio hicho tu nacho pendekezo langu.
Poa, tumalizie.
Yes.
Tunaona watu wengi sasa hivi Joti, Masanja washe kutumia staili ya kujibadilisha na kuwa wanawake.
Yeah. Yeah.
Je, unadhani hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinakufanya wewe uvae uhalisia huo?
Sikiliza, ukweli uko vipi? Mimi sikuwahi kuonekana na watu wakanijua, ila hizo staili zote unazoziona wakina Joti wamekopi hapa.
Yeah. Naam. Naam. Naam.
Yaani walianza kwangu.
Wow.
Mimi nimeanza sanaa mwaka 1998.
So nice.
Umeelewa eh? 98. Joti kaanza lini?
Yeah.
Umeelewa? Chuo cha sanaa kinaitwa Splendid.
Wow.
Nilikuwepo mimi. Ndio mtoto wa kwanza 0000.
Wow.
Kwa hiyo wao walianza kuniona mimi.
Wow.
Umeelewa? Na wao wakapata idea kutoka kwangu mimi.
Wow.
Kilichoniponza kitu kimoja. Nilikaa sana South Africa.
Okay.
Ya, kwa hiyo media za Tanzania nilikuwa nazo nimezisahau, ya nao zimenisahau.
Wow.
Nilikuwa naishi South Africa, maisha tu ya street boys in South Africa.
Yeah, mishe mishe nini?
Ya, nimekaa miaka 18. Kwa wadogo zangu wale wananiita mikaka, wakija tu kaka kaka.
Wakina Nyandu nini huko? Wow. Yeah.
Na mimi ndo nakuaga katika show zote, mimi ndo MC South Africa.
Wow.
Usikie Mtanzania kaingia anafanya show, basi MC atakuwa Dogo Zero.
Eh bana. Bless sana mwanangu.
Asante brother.
Aise, tumalizie, tunaona kuna tattoo zingine, tumezungumzia tattoo za upande wa kulia, tattoo zingine upande huu.
Yes. Yeah. Huyu ni dia mama, namkubali sana na mama yangu mzazi.
Dia mama. Yeah.
Ya, na hii tatu yangu nyingine hii ni ya pacha twins.
Yeah.
Samaki wawili wanaozunguka.
Kwa nini pacha?
Hii inamaanisha kwamba maisha kwamba ni mzunguko. Leo hii Masanja au Joti au nani yuko juu. Kwa hiyo utafikia na mimi muda wangu.
Wow.
Kwa hiyo ni mzunguko huu wa samaki wawili wanaopendana, ni mwanamke na mwanaume.
Wow.
Umeelewa? Kwa hiyo utafikia na mimi mzunguko wangu. Yatafikia na mimi majira yangu, Tanzania itanitambua mimi ni nani.
Eh bana, ukimtizama unaweza ukamchukulia poa, na Waswahili wanakuambia usimchukulie poa mtu yoyote yule. Jamaa ana madini sana, mshikaji ambaye amekuwa talented, Dogo Zero all the way.
Yes haya. Yes haya. Dogo Zero.
Hii ni Bongo Star Media. Usahau kusubscribe hapo chini, kulike na comment, kuendelea kupata story zote hapa maeneo ya Sabasaba. Kuna mengi utayapata, kuna mengi utaenjoy.
Asante.
Enjoy.